Nadhani mheshimiwa, tuanze na huo wa mwisho. Ana wasiwasi kumekuwa na tuhuma za ufisadi katika kambi yenu.
Kwanza kabla sijajibu maswali, ningetaka kueleza Wakenya kwamba kufanya biashara si hatia.
Ndio.
Wa China wanafanya biashara ya 40 billion, hakuna mtu anasema iko makosa. Wafaransa wanajenga express highway na 62 billion, hakuna mtu anasema ni makosa.
Nadhani
Lakini Gachagua akifanya biashara kwa sababu ni mtu ya Kenya na ni Mwafrika, si makosa.
kinachozungumziwa
Mimi nasema kwa sababu ile tunaambiwa tumefanya biashara mingi si makosa. Mimi ningetaka niseme namna hii.
tatizo sio biashara nyingi, ni biashara halali au si halali.
Hakuna nani anasema si halali. Mimi nasema kitu kimoja. Rais Uhuru Kenyatta akinichukua nikuwe msaidizi wake tu alinikuta nikiwa kwa biashara. Na hakuna mtu alikuwa na shida na mimi. Mwaka wa 2013 nilimpa nauli ya kufanyia kampeni yake, hakuna mtu alikuwa na swali na mimi.
Ukampa Rais Kenyatta nauli,
Nilimpa, si rafiki yangu, tunafanya pamoja. Mwaka ya 2017 kiasi mwaka wa 2017, hiyo ni mambo ya wazee.
ukampa kiasi gani? Ukampa kiasi gani? Kama kiasi gani? Kama kiasi gani mheshimiwa?
Mambo ya 2017 uchaguzi ya kurudia. Nikamwambia Rais Kenyatta na Deputy President, mniwachie Nyeri, nikatumia pesa yangu. Hakuna mtu alikuwa na shida, mamilioni ya pesa.
Kama kiasi gani? Kama kiasi gani?
Nikaweka magari, nikaweka billboards, nikamobilize watu. Hakuna mtu alikuwa na shida. Shida yangu imekuja kwa sababu mimi naunga Ruto mkono. Na mimi hapo sitoki. Nao niseme sisi hakuna scandals tuko naye. Scandals ni ya kuwekelewa. Scandals itajulikana kama umepelekwa kotini na umehukumiwa. Sio kupelekwa kotini, kwa sababu Kinoti anaweza amua kupeleka wewe kotini bila makosa. Ni kesi isikizwe, upatwe na hatia, ufungwe. Hakuna mtu amefungwa. Ruto hajapelekwa kotini, hajafungwa. Nimepelekwa kotini, sijafungwa. Sasa tuna sakata iko ya COVID-19. Rais Kenyatta alisema siku 21 watu wapelekwe kotini, mwaka moja imeisha. Hii kitu inafanywa ile inaitwa selective application of the law. Ni mlengo moja ndio inamulikwa. Sisi ikionekana iko kitu kidogo unakimbizwa kotini, unakimbizwa na Kinoti kwa magazeti. Wale watu wameiba pesa ya COVID-19 wako wapi? Rais Kenyatta mwenyewe Swale alisema mwenyewe kwa mdomo yake, is on record. Bilioni 2 naibiwa kila siku akiwa rais, hatua gani imechukuliwa? Wale wanaiba ni akina nani? Kwa sababu Ruto ametolewa kwa serikali.
Tuachane na hayo.
Sisi tuko haja, wacha niseme, sisi tuko haja ya serikali. Rais mwenyewe amesema bilioni 2 naibiwa kila siku. Nani naiba? Ndio tusemekane ati mlengo wetu ndio iko na sakata. Mwenyewe rais wa Jamhuri ya Kenya amesema bilioni 2 kila siku naibiwa akiwa rais. Na sisi hapana iko ndani ya serikali. Kwa hivyo wacha tukubaliane.
Nini mko ndani ya serikali? Mko ndani ya serikali, mko ndani ya chama cha Jubilee.
Sisi tumefurushwa nje, wacha tukubaliane.
Hakuna mtu amewafurusha nje. Hakuna mtu amewafurusha nje.
Wacha tukubaliane.
Hakuna mtu lakini amewafurusha nje.
Mimi yule amesema ati hii pesa yote umekula, mimi sina pesa kama hiyo.
Pamoja
Hiyo ni maneno ya uongo. Na ndio ilikuwa inasemekana 12 billion imepungua imekuwa 7. Tukiendelea na kesi itaendelea ikipungua ikipungua ikipungua, utasikia hakuna kitu imeibiwa. Ni madai tu ya kuharibia watu majina.
Kuna wale ambao wanauliza kule kwako, manake umekuwa katika siasa za kitaifa kwa muda, kule chini, kama huyu bwana ambaye nilikwambia ameuliza kuhusiana na barabara ambazo ni mbovu katika eneo bunge lako.
Yes.
Unamwambiaje? Kutatua hiyo.
Barabara ya Jambo Kagoshi, Jambo Karatina, no, inaitwa Jambo Kiamwangi, Kiarithaini, Ihwagi, ya Kaivei kwa Broka Kagoshi.
Karatina, Ihwagi, Kagoshi.
Ni ya urefu wa kilomita 13. Hiyo barabara ilijengwa zamani sana, miaka ya 70. Saa ile nimekuja mbunge nimekuta imeharibika. Mimi nikiwa kwa kamati ya barabara nimetafuta pesa shilingi 600,000. Tunapoongea saa hii contractor ako kwa site. Hiyo barabara itatolewa yote iwekwe tena mpya. Na juu ya hayo tutaongeza kutoka pale Gatei mpaka Dumanu iende mpaka Katondo. Yote itakuwa 18.5 kilometers. Kwa hivyo ningetaka kumwambia yule ameuliza akuwe na subra, contractor ako kwa site.
Ndio.
Nimekuwa hapo wiki iliyopita na kazi inaendelea mzuri.
Asante.
Hakuna shida.
Mwisho kabisa tukimalizia malizia, maanake naona muda wetu unakwenda kwa kasi sana. Kumekuwa na swala la tarehe ya uchaguzi, uchaguzi uahirishwe usiahirishwe, unazungumziaje?
Swale, wale ni watu wanaota ndoto. Katiba ya Kenya iko wazi. Kuongeza muda wa rais ama wa serikali ama wa bunge, itabidi Kenya ikue kwa vita na nchi jirani. Ndio bunge ipitishe mwezi 6 alafu iongeze mwezi 6. Sidhani kuko na vita kati ya majirani wetu. Labda wale ambayo wanataka iongezwe labda wanapanga kuanzisha vita na majirani wetu Tanzania ama Uganda ama Somalia. Wale ambaye wanataka muda uongezwe wanaota ndoto. Wakuwe tayari kwa uchaguzi. Wale kwanza wabunge Wanasema ati muda iongezwe ni wale ambaye ground yao ni mbaya. Hakuna kazi wanafanya, wanashida hapo wakifuata mambo ya handshake, mambo ya BBI.
Hata katika wingu hili la pandemic.
Mimi nakwambia pandemic si kazi, kazi ingine yote inaendelea. Hakuna kazi imesimama, by elections zinaendelea. Uchaguzi mkuu ujao ni tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka wa 2022.
Na huoni hata.
Kila mtu akuwe tayari. Wale ambaye muda wao umeisha wajitayarishe, wafunge virago waende nyumbani. Wangojee Wakenya wachague serikali mpya, serikali ambaye itatii sheria, serikali ya kidemokrasia, serikali ambaye itarudisha uchumi wetu pahali ulikuwa wakati ya Mzee Mwai Kibaki.
Asante. Na pengine mwisho mwisho tu bila shaka swala zima la mgombea mwenza wa naibu rais William Ruto, na kumekuwa na fununu kwamba huenda ukawa ndio mgombea mwenza. Kumekuwa na mazungumzo kama hayo.
Sisi hatujali na hiyo maneno, hiyo ni mambo ambayo haina haja. Sisi mambo ya viti hatuna haja naye wakati huu.
Ni muhimu,
Kwa sababu gani?
lakini ni nafasi ambayo ipo kikatiba.
Kwa sababu gani Swale? Kwa sababu gani saa hii sisi tumekuwa na kiti cha urais na katika Mlima Kenya tumeumia zaidi. Sisi tunataka yule rais ambaye ataleta mabadiliko ya kiuchumi.
Kuna mazungumzo ya wewe kuwa running mate.
Yeah? Inaweza zungumzwa kama itakuwa sawa, kama hakuna sawa, lakini mimi ningetaka nizungumzie. Nimeona leo naibu wa rais akikatazwa kusafiri kwa ziara yake ya kibinafsi na Fred Matiang'i, kwa sababu alikuwa pale akakatazwa, akaambiwa Fred Matiang'i amemkataza. Serikali yetu ilifukuza rais, deputy rais kwa serikali. Kazi yake yote, ngoja, kazi yake ilipewa Matiang'i.
Haijamfukuza. Hatuwezi kuthibitisha hili mheshimiwa.
Haendi kwa barabara, haendi kwa maji, hakuna waziri anachukua simu yake, hawezi ita katibu.
Hatuwezi kuthibitisha hayo yote.
Mimi nakueleza, ninakaa na yeye, kazi yake yote ilichukuliwa.
Ndio.
Sasa hata mambo ya kibinafsi wanataka kusimamisha. Kwa mwaka 9, Deputy President ametembea nje ya Kenya bila kuomba ruhusa na bila kupewa ruhusa na mtu yeyote. Imekuwaje sasa ndio anapewa ruhusa? Kulikuwa na mkutano pale Kirinyaga weekend kwa katibu fulani ambaye anakaa pale Harambee House, na ikapitishwa ya kwamba Deputy President atakatazwa kwenda nje ya nchi, na imefanyika leo. Wakasema ya kwamba atazuiliwa kuja katika Mlima Kenya. Mimi ningetaka niambie hawa watayarishe, ningetaka nimwambie huyu PS na Matiang'i watayarishe polisi wa kutosha, watayarishe tear gas ya kutosha, watayarishe bunduki za kutosha.
Hayo ni madai lakini
Deputy President atakuja Mount Kenya, yeye ni Mkenya. Ngoja nikwambie, yeye ni Mkenya na yeye ni binadamu. Na mimi nauliza, huyu Deputy President anateswa namna hii, ndiye alisaidia President Uhuru Kenyatta kuwa rais wa Kenya. Imekuwaje huyu Deputy President
Siku nyingine
anadhulumiwa, anateswa, anafanyiwa aibu? Kwani yeye hapana Mkenya? Kwani hapana mtoto ya Mungu?
katika mazungumzo mengine Rigathi, tutakuwa na mazungumzo mapana kuhusiana na siasa za usaliti, tutakuja kuzungumzia wakati mwingine.
Kwani hapana binadamu? No, hii ni muhimu sana Swale, kwa sababu hii imefanyika. Lakini wacha nimwambie Matiang'i na polisi na wale wengine, Deputy President atakuja Mount Kenya, ataanza kwangu.
Ndio.
Mtayarishe polisi wa kutosha, mtayarishe tear gas ya kutosha, mtayarishe bunduki risasi za kutosha.
Asante. Nadhani wamekusikia Mheshimiwa Gachagua.
Mimi nasema namna hiyo.
Nadhani wamekusikia. Mwisho kabisa, nafikiri tukimalizia malizia,
Yes. Ndio.
kuna mtu ameniambia usikose kumuuliza mheshimiwa utajiri wake. What's your worth net? Your net worth.
Well, hiyo ni mambo yangu private.
Wewe ni kiongozi wa umma.
Mimi ni kiongozi, labda watu ya Mathira wataniuliza, hawa peke yake ndio watu ya Mathira peke yake wataniulizia Mathira.
Wa umma. Yes. Hata aliyekuuliza ni watu hata aliyekuuliza ni
Mambo ya Mathira hawezi uliziwa hapa. Hii maneno ya utajiri na nini imeletwa na Kinoti kwa mambo ya magazeti. Watu ya Mathira wakitaka kujua mimi niko na nini, wataniulizia huko mashinani. Wanajua shamba langu pale Sagana, wanajua
Tudokezee japo kwa approximate.
hiyo unajua sisi, mimi ni Mkikuyu. Na katika mila zetu mbuzi za mzee hazitajwi.
Asante.
Hazitajwi. Hata zikihesabiwa hazitajwi.
Zitakufaa.
Kwa hivyo siwezi sema ni hii, lakini watu ya Mathira wakija kwangu kama wako na haja nitawaambia, kwa sababu mahali yangu tunakula na hawa.
Utawaambia asante sana. Asante.
Kwa hivyo hawa wako na haki ya kujua mahali yangu ni kiasi.